Karibu tena mtazamaji katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Misemo na Tafiti, na leo tumekusogezea uweze kufahamu kuhusiana na aliens. Inaweza ikawa ulishawahi kuwasikia ama kuwaona pia katika movie tofauti tofauti, lakini leo kwa uzuri kabisa ninayo machache kati ya mengi kukujuza kuhusiana na viumbe hawa. Katika matukio ya kushangaza kabisa ya karne hii yaliyoacha maswali mengi ulimwenguni kote ni pamoja na tukio la wanafunzi waliodaiwa kuona viumbe wanaodhaniwa kuwa ni aliens huko nchini Zimbabwe. Mnamo asubuhi moja ya Septemba 16 ya mwaka 1994, walimu na wafanyakazi wa shule ya Ariel walishikwa na mshangao baada ya baadhi ya wanafunzi kuanzia miaka 7 mpaka 12 kudai kuna ndege ya ajabu ilitua katika kiwanja cha shule hiyo. Muda huo walimu walikuwa kwenye kikao, hivyo wanafunzi walikuwa nje bila uangalizi wowote wakati tukio hilo linatokea. Siku mbili kabla ya tukio hilo, huko mjini Harare, kilomita 20 kutoka mji wa Ruwa, kuliripotiwa kuonekana kwa vitu vinavyopaa angani visivyoeleweka. Watoto hao walidai kwamba mwanzo waliona vitu tofauti vitatu vinazunguka angani, baada ya muda vinapotea na kutokezea tena eneo lingine, halafu vyombo hivyo vikaanza kusogea kuelekea chini, mwishowe vikatua katika vichaka pembezoni mwa viwanja vya shule hiyo. Wanafunzi hao wakadai waliona kiumbe mfupi mithili ya mwanadamu mwenye urefu kama mita 1 kasimama juu ya chombo hicho. Ghafla yule kiumbe alianza kuwasogelea wale wanafunzi taratibu. Kimuonekano alikuwa na shingo kama ya mtu mzee sana, macho makubwa meusi na nywele ndefu nyeusi. Ghafla wanafunzi wale walianza kupiga mayowe wakikimbia huku na huko kuomba msaada, wakijua labda ni mashetani waliokuwa wakihadithiwa na mababu zao katika baadhi ya hadithi. Kelele zile zilimshitua kiumbe yule alipowaona wanafunzi wale, na ghafla alipotea na kutokezea tena pembeni ya kile chombo ambacho kiliondoka ghafla na kupotelea angani. Sinsia Hindi, mchunguzi wa matukio ya UFO barani Afrika, aliwasili shuleni hapo kesho yake asubuhi, ambapo alikutana na mkuu wa shule hiyo. Wanafunzi zaidi ya 65 waliapa na kuripoti vitu vinavyofanana kuhusu tukio hilo. Waliambiwa wachore picha za kile walichokiona jana yake. Zilichorwa picha tofauti 35 zilizokuwa na muonekano wa aina moja. Mmoja wa watoto hao alisema viumbe hao walikuwa wakitoa ishara kuonyesha kwamba binadamu tunaharibu dunia yetu kwa uchafuzi wa mazingira, hivyo tuache kabla hakujawa na madhara makubwa. Michoro ile ililingana na mamia matukio ya watu waliokiri kuona viumbe wa ajabu duniani. Kitabu kimoja kinachoitwa The Report on Identified Flying Object cha mwaka 1955 kilichoandikwa na Rumpeltiz kimeelezea mamia matukio ya kuonekana kwa UFOs duniani, kikiandika shahidi mbalimbali za kweli kutoka kwa marubani wa jeshi moja la wanasayansi mbalimbali ambao walitoa ushahidi kuhusu kuwaona viumbe hao wakiwa huko angani. Shahidi nyingi zimethibitisha, lakini mpaka sasa kisa cha Zimbabwe kimeacha maswali kadhaa. Lakini kitu ambacho kinaacha maswali mengi zaidi ni kwamba wengi ambao wanafanikiwa kuwaona viumbe hao kwa ukaribu na kujaribu kuchukua picha wanaishia kuwa machizi, yaani matatizo ya akili na saikolojia, hasa kwa wale waliofanikiwa kuwaona katika kisiwa cha Triangle, Bermuda. Hadi sasa hakuna picha halisi za aliens zimewahi kuonyeshwa kwa watu, na wengi ambao wamefanikiwa kuziona wanapotelea kusikojulikana. Kwa mfano Bwana Gary McKinnon. Picha zinazoonekana ni za kubuniwa na watengenezaji movie pamoja na NASA kwa ajili ya kuficha ukweli na kupumbaza watu. Kitu cha kushangaza zaidi ni hata wale watoto waliowaona aliens wakiwa wadogo kule shuleni wanashindwa kutoa maelezo ya kutosha katika ukubwa wao. Moja kati ya vitu ambavyo vinatajwa kuwa sababu ya kutotaka kuwekwa wazi picha za aliens ni ile project ya CERN, ambapo moja kati ya mikakati yake ni aliens invasion. Hayo ndiyo machache kati ya mengi kuhusiana na viumbe hawa wa ajabu ambao wanaosadikika kuwepo duniani.
ambao wanafahamika kama aliens. Kwa misemo na tafiti mbalimbali, usisite kuendelea kuifuatilia channel hii ya Misemo na Tafiti. Langu jina ni Hilda Njao.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.